Silaha ambayo shetani ameitambua, na ndio maana kuna watu wamejificha kwenye dini, lakini kuna vitu vya sirini wanafanya ambavyo vinamchukiza Mungu. Nisikize, hata kama ungekuwa unafanya utumishi na uwepo wa Mungu unashuka, kama kuna dhambi ya sirini Mungu haujaitubu, hiyo dhambi haitakuacha salama. Mungu hataangalia umefanya miujiza mingapi, Mungu hataangalia umefanya mangapi, Mungu hataangalia umetoa sadaka ngapi. Na ndio maana mimi sikuja kuhubiria tu watu ambao hawajaingia kanisani, nimekuja kuhubiria wote waliopo kanisani na waliopo nje ya kanisa. Maana moja ya kitu shetani leo hii anakitumia kuwapeleka watu jehanamu ni kanisa, ni kujisema mimi ni wa kanisani. Kwa kuwa mimi ni wa kanisani, sina haja ya kwenda kusikia Injili kwa sababu ninahubiriwa kila siku kanisani. Nisikilize mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, Mungu bado anakupenda. Maisha yako unayajua mwenyewe, na mimi sikuja kukuhukumu hapa, ila nimekuja kukwambia ukweli ya kwamba chochote ufanyacho Mungu ataangalia kwamba umefanya miujiza mingapi. Mungu ataangalia kwamba umefanya mangapi, umetoa sadaka ngapi. Mungu anachokiangalia ni utakatifu. Kama hatatambua kuwa kuna utakatifu ndani yako. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni maisha ya kutengwa mbali na dhambi, ni maisha kuzikataa dhambi, ni maisha kukataa masengenyo, ni maisha kukataa uovu wa kila aina. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Wakaachilia moto, watu wote wakateketea kwa moto. Mungu aliwavumilia sana, ikafika hatua Mungu akachoka, akaamua kuwafyeka wote kwa moto. Nisikilize, kikaja kizazi cha tatu ambacho Biblia imekiita ni kizazi cha nyoka, ambacho ndio kizazi chetu hiki. Mungu akajua labda kwa sababu amesoma vitabu ya kuwa kulikuwa na kabila au watu fulani enzi za kina Musa, enzi za kina Sodoma na Gomora, wakateketezwa. Mungu akajua labda wataogopa. Lakini sikiliza, mwanadamu asili yake kuna kiburi ndani yake, na kiburi hakitokani na Mungu, kiburi kinatokana na Ibilisi. Moja ya kitu ambacho shetani amekimwaga ndani ya kanisa leo ni kiburi cha uzima, watu kuidharau Injili, watu kuona Injili ya